Karibu tena wapenzi wafuatiliaji wa Shakaki Online TV. Ni mara nyingine tena tumekutana leo, tunaenda kuangalia mada yetu ya vipeuo. Kwa leo tunaenda kuangalia namna ya kutoa. Kipindi kilichopita tuliona namna ya kujumlisha. Kama kawaida kwamba tukipewa radical ya A tutoe radical ya B kama tulivyoona kule. Kwa maana hii, kwa kuwa radical hazifanani, jibu letu litabaki katika mfumo ule ule wa radical. Hii na ni kitu cha kuzingatia cha kwanza. Vile vile ukipewa radical A ukitoa radical B, hii sio sawa. Ukachukua radical moja alafu ukasema uchukue radical A utoe na radical B, hivi vitu havifanani. Kwa hiyo ukijikuta umefanya swali uko kwa staili ukafanya hivi utakuwa umekosa. Vile vile tukiwa tumepewa hapa nje hapa tuna n radical A tutoe m radical A. Hii ni sawa sawa na hii radical iliyotangulia, kwa maana hii n hapa tutoe m hii hapa, alafu tunachukua radical moja nje kwa sababu zote zimefanana, ndio inakuwa katika system namna hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda, hebu twende tuangalie mifano yake, haya maswali tunaweza kusolve kwa namna gani. Mfano tumepewa example number 1, tumeambiwa evaluate. Tumepewa radical tatu, tumepewa tatu radical 72, tutoe mbili radical 32. Je, unatoaje? Uwezi ukachukua hii ukatoa hii wakati hizi radical hazifanani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, lazima tufananishe radical hizo. Tunafananishaje radical? Hem, nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano hapa tuna A solution hapa. Tumepewa tatu radical 72, tutoe mbili radical 32. Kitu cha kwanza kabisa kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, kwa maana tunatakiwa tunyumbue nyumbue hii 72 kwanza, tujue mpaka mwisho wake, hii mwisho wake inakuwaje. Alafu tuje tunyumbue tena na hii 32 mpaka mwisho wake, alafu tuangalie je, pale kuna possibility za radical zile kufanana ama ni aje. Kwa hiyo tuanze kwanza. Kwa hiyo utachukua 72 utafanya hapa pembeni 72, utaanza kwa mbili hapo utapata 36, kwa mbili utapata 18, kwa mbili utapata 9. Hii 9 kwa mbili haiendi, utaenda kwa tatu utapata 3, kwa tatu itakuwa 1. Kwa hiyo hizi ndizo tutakazoziandika hapa. Kwa hiyo utaandika tatu radical. Baada ya kuweka 72 sasa unaweka hizi namba 1 2 3 1 2 3 1 2 mara 3 mara 3. Hii ni sawa sana kuandika hivyo. Ukizidisha itarudi hapa hapa kutaka kuprove. Tunaweka tendo letu kutoa mbili radical ya 32. Kama kawaida yetu tunachukua radical ya 32, tunanyumbua hii 32. Kwa mbili tutapata 16. Kwa mbili tutapata 8. Kwa mbili tutapata 4. Kwa mbili tutapata 2. Kwa mbili tutapata 1. Kwa hiyo tutapata 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hapa baada ya kuandika hivi ni sawa sawa na mtu ambaye atachukua radical 3 2 2 2 mara 3 mara 3, ukitoa mbili radical tukipata tano hizi 1 2 3 4 5. Kwa hiyo utaandika hapa 2 mara 2 mara 2 mara 2 1 2 3 4 mara 2. Ukizidisha hii 2 2 ukizidisha mara 5, 2 mara 2 mara 2 utapata 32. Kwa hiyo ukishatoka hapo, sheria zinatuongoza kama tulivyoona katika vipindi vya awali, kwa maana kama hapa namba hakuna, inatakiwa tutenge namba mbili mbili ambazo zina sifa za kufanana. Kwa mfano hapa tuna mbili, tunatenga nje mbili. Hapa tunaangalia je, ipo? Hakuna. Tuna tatu, tunatoa tatu. Alafu hapa tendo litakuwa ni kuzidisha. Then tunakuja huku hivi hivi, kwa maana hapa mbili zilizofanana tunatoa mbili nje, hapa mbili zilizofanana tunatoa mbili nje. Hapa tendo la kuzidisha. Kwa hivyo tunachukua mbili tunazidisha mara tatu, tutapata sita. Sita tutazidisha mara tatu, tutapata 18. Na maana tutachukua sita tutazidisha mara tatu mabano, alafu humu ndani inakuwa imebaki radical ya ngapi? Radical ya mbili. Kwa hapa tunakuwa na radical ya mbili. Tutoe mbili mara mbili nne, nne mara mbili nane. Kwa hapa tutaandika 4 mara mbili mabano, radical ibaki ngapi hapa? Ya mbili. Kwa hapa tuna radical ya mbili. Na maana hapa tutapata 18 radical ya mbili. Tutoe hii mara hii tunapata 8 radical ya ngapi? Radical ya mbili. Kwa hivyo zile sheria zetu kama unakumbuka zilipokuwa zinasema kwamba tunachukua hii hapa iliyotangulia 18 kwa sababu radical zimefanana, tunachukua 18 tunatoa kwa 8, alafu tunachukua radical moja. Ina maana hapa tuifanyie tu kwa hapa pembeni, tutapata 18 tutatoa na ile pale 8, then tunaweka bracket, alafu tunachukua radical moja pale ambazo zimefanana, unachukua yote. Kwa mfano hapa mimi nachukua hii hapa ya kwanza napata 2. Kwa hiyo tukichukua 18 tukitoa kwa 8 hapa napata 10 radical ya 2. Ili ndio jibu letu. Kwa hiyo ukipewa Tatu radical 72 ukitoa 2 radical 72, jibu lake ni sawasawa na 10 radical ya 2. Huo ndio ulikuwa mfano A. Twende tukaangalie mfano B. Sasa tuangalie mfano B. Mfano B unakuwaje? Tumepewa radical 108, tutoe radical ya 48. Kama kawaida yetu, ili swali hatuwezi tukalisolve ikiwa hatujui hii namba mwisho wake wapi na hii mwisho wake wapi. Kwa hiyo utachukua 108 utaigawanya mpaka mwisho, utapata 54 kwa 2 utapata 27, kwa 3 utapata 9, kwa 3 3, hapa kwa 3 utapata 1. Kwa maana hiyo ni sawa na kuandika 2 mara 2 mara 3 mara 3, 1 2 3 mara 3, alafu tutoe radical ya 48. Kwa hiyo tungechukua 48 tungegawa kwa 2 hapa tungepata 24, kwa 2 12, kwa 2 6, kwa 2 3, hapa kwa 3 1, 1 2 3 4. Tungetoa 2 2 ziko 4, 2 unaweza ukaandika 2 kiko cha 4 whatever, lakini ili sikuchanganye uandike kama ilivyo 2 2 ziko 4, 2 2 mara 2 mara 2 mara 3. Kwa hiyo ni sawa na hivyo. Ukishatoka hapo sasa unatenga namba mbili mbili zinazofanana. Mfano hapa 2 natoa nje, hapa 3 natoa nje, hapa kunakuwa kuna tendo la kuzidisha. Hapa 2 toa nje, hapa 2 unatoa nje, hapa kuna tendo la kuzidisha. Kwa hiyo 2 mara 3 tungepata 6. Kwa hiyo ina maana itakuwa 6 radical. Imebaki radical ngapi hapa? Ya 3. Kwa hiyo tutaweka radical 3. Tutoe 2 mara 2 ni 4, tunaweka 4 nje. Alafu tunaweka radical imebaki ngapi hapa? Ya 3. Kwa hiyo radical ya 3. Ukishatoka hapo, kama sheria zinavyotutaka kwamba tunachukua hii sita ya kwanza tunakuja kutoa na hii hapa. Kwa nini tunatoa? Kwa sababu radical zenyewe zimefanana. Kwa hiyo utachukua 6, utatoa 4, mabano utachukua radical yoyote hapo ni 3. Kwa hiyo 6 ukitoa 4 inabaki 2, alafu radical 3. Kwa hiyo tulivyopewa radical ya 108 tukaambiwa tutoe na radical ya 48, jibu letu ni sawasawa na 2 radical ya 3. Mpaka hapa nafikiri tumemaliza namna ya kutoa. Hakuna swali lolote, mpenzi mfuatiliaji wa Shakaki Online TV, linaweza likakushinda hapa. Kama kawaida, kama hujasubscribe, subscribe, comment na kushare ili wa kwanza kupata vipindi pale tu vinapotoka. Asante, tukutane kwenye kipindi kijacho.